Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Vidole juu, twende Nyamagana.
Mbeba maono wakimbize.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Piga kelele kwa Lissu wote.
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera.
Twende vidole juu, wote vidole juu, vidole juu namna hii itampokea rais. Twende vidole juu.
Hata wakuchafue Lissu hauna
Hauna doa Lissu, kwa kweli hauna kashfa. Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu? Ruka, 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 twende vidole viwili juu wote, piga kelele, kelele kwa Lissu wote. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Vidole juu, twende vidole juu. Studio.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera. Hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa. Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu?
Sina begani hakuna kurudi nyuma, sina begani hakuna rudi nyuma, sina begani hakuna kurudi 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 nyuma.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize.
Nyamagana, asante, asante Nyamagana. Sasa imekuwa ni wiki ya kuvunja rekodi. Leo rekodi ya Tanzania iko Nyamagana. Sasa ndugu zangu, naomba mniruhusu nizungumze mambo mawili tu, mambo mawili tu. Mnanielewa Nyamagana? Naomba mniruhusu nizungumze mambo mawili tu. Jambo la kwanza ninalotaka kulizungumza, na najua nazungumza na Tanzania nzima, ni rai yangu. Tafadhali, tafadhali naomba tusikilizane. Asante. Nimesema hatuna muda mwingi sana, naomba mniruhusu nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza ni linahusu wanajeshi wa Tanzania. Ninapozungumza wanajeshi, nina maana hii, wale ambao wametamkwa kwenye katiba ya Tanzania kuwa ni wanajeshi, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, askari wa jeshi la polisi, askari wa jeshi la magereza, askari wa jeshi la mgambo, idara ya uhamiaji, na naomba niongezee, pamoja na kwamba hawajatajwa kwenye katiba, Niongezee wale ambao wanafanya kazi idara ya usalama na ujasusi ya Tanzania. Hao ndio wanajeshi wetu, hao ndio wanaobeba silaha kwa jina letu, ndio wanaobeba silaha kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rai yangu kwenu, rai yangu kwenu wanajeshi wa Tanzania, mmeona umati huu, mmeona umati wa Tanzania uliofurika hapa Nyamagana, mmeona umati uliofurika kila mahali ambapo tumekwenda. Mmeona Watanzania wanataka nini? Watanzania hawataki uchaguzi huu uvurugike. Serikali ya Magufuli na chama chake wamekosa kibali cha Watanzania. Sasa rai yangu kwa wanajeshi wa nchi hii, msije mkakubali kutumika kuhusu wale wanaotaka kuvuruga uchaguzi huu, wavuruge uchaguzi huu. Na waombeni nyie mnaobeba silaha kwa jina letu sisi wananchi, msije mkageuza silaha zenu dhidi ya sisi wananchi pale ambapo tutaamua kuondokana na utawala huu wa kidhalimu. Kwa hiyo ndugu zangu, na hili linawahusu, ukombozi huu unawahusu vile vile. Tukitengeneza nchi ya haki, na nyie mtapata haki zenu. Hakuna atakayeonewa, hakuna atakayenyang'anywa cheo, hakuna atakayenyang'anywa mshahara wake. Hamjaongezwa mishahara miaka 5. Msikubali kabisa kutumiwa na hawa ambao wamekosa kibali ili waendelee kubaki madarakani. Huo ni wito wangu wa kwanza, hilo ni jambo langu la kwanza kwa wanajeshi wote wa nchi hii. Msikubali kutumika kuhujumu. La pili, ndugu zangu, la pili kwetu sisi wote, Mwanza hii, Nyamagana hii, tarehe 28 ya mwezi ujao tukapige kura ya mafuriko kama haya ya leo. Tukapige kura ya kimbunga, tukapige kura ya kimbunga. Tukipiga kidogo wataiba, tukiwashinda kidogo watatuhujumu. Tukipiga kura ya mafuriko hawatapata pa kuanzia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Nyamagana, wake kwa waume, wazee kwa vijana, babu, bibi, kaka, dada, mjomba, shangazi, baba na mama, tarehe 28 ya mwezi ujao tukafanye hiki ambacho kitatuondoa kwenye huu utawala ambao unatutia umaskini. Tarehe 28 mwezi 10, tarehe 28 mwezi wa 10 iwe tarehe ambayo kila mmoja wetu atasema ni tarehe yetu mpya ya ukombozi. Naomba nirudie tena, tukapige kura ya kimbunga ili kila mtu atendewe haki nchi hii, ili askari wa nchi hii atendewe haki, ili mwalimu wa nchi hii atendewe haki, ili mkulima, mfanyakazi wa nchi hii atendewe haki, mfanyabiashara atendewe haki, machinga atendewe haki, kila mmoja wetu atendewe haki. Tarehe 28 ndiyo siku. Na nipate ndugu zangu, tukapige kura kama ambavyo hatujawahi kupiga katika maisha yetu yote. Tukapige kura itakayotuondoa kwenye huu utawala wa kidhalimu huu, ili tuponye nchi hii. Watu waache kuuawa bure, watu waache kufunguliwa kesi za uongo. Najua afande, usiniambie. Naomba nimalize. Naomba jamani, nawashukuruni sana. Yote hii inatuhusu pamoja na maaskari wetu, na sitaki kuwachukulia muda wenu mwingi. Sawa jamani? OCD wala usio na wasiwasi, RPC usio na wasiwasi. Kila mtu hapa ataondoka kwa amani, kwa sababu haya mafuriko haya, hiki kimbunga hiki ni cha amani.
Na tutaikomboa nchi yetu kwa amani. Na nipata jamani? Mmepata? Mkapige kura kwa ajili yenu wenyewe, mkapige kura kwa ajili ya watoto wenu, mkapige kura kwa ajili ya wajukuu wenu. Na Mungu awabariki sana. Tutashinda hii, tutashinda hii habari hii, na tutaishinda kwa kimbunga. Mungu awabariki sana, mtawanyike kwa amani na watakieni kila kheri.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda. 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu.
Pishanisha, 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 pishanisha. Pishanisha, twende pishanisha. Pishanisha, bado sijaona. Twende, pishanisha, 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 pishanisha. Studio! Studio! Wako namna hii, namna hii. DJ achia, DJ achia. Hapo hapo alipomaliza. Twende, twende, twende sauti. Twende sauti. Twende sauti. Twende sauti. Sauti kwa mbali. Sauti. Twende sauti. Twende sauti. Twende sauti. Twende sauti. Twende sauti. Twende sauti.
Asante kwa kutazama OSTV.